Hey guys, finally Mark ameongea. Finally Mark ameongea. He has come out clearly na amesema vizuri sana na ameweka kila kitu in order. Yeye ni clean. He is clean. Na according to the way I have seen Mark talking, Mark ako kwa machungu kabisa na ako kwa uchungu. Wacha tu tuongee ukweli, Mark ako kwa uchungu kabisa. And as I have been following all this, nimeona Mark kusema ukweli, hii kitu ndio imemfikia, hii ripoti imemfikia, na vile imemfikia, imemfikia pia kwa njia ambayo hakuwa ana expect pia, labda kitu kama hiyo inaweza fanya nini, inaweza kutokea. Mark ameweza kueleza vizuri sana, yeye hakuna kitu kama hiyo anajua, na hao watu they are just trying to destroy him. Ni njia moja ya kumpiga, njia moja ya kumpiga, and they are trying to fight pia channel yake, kwa sababu alisha move forward akaenda, sasa they are trying to kupiga channel yake. Na ile kitu yenye Mark amesema ameiweka vizuri sana, akasema ya kwamba Senior Dave, wakati this guy aliweza kukuja pale, Senior Dave alisema vizuri sana that guy alikaa pale nje for some hours, Senior Dave akiwa pale kwa studio, na kama alikuwa amekaa pale akakuja dakika ya mwisho Senior Dave akamfungulia akaweza kuingia pale kwa studio, alafu akaanza kupeana some allegations that Mark aliweza kutumiwa pesa, yani aliweza kutumia Mark pesa. Mbona at that time Senior Dave hangempigia simu, hangechukua that nafasi apigie Mark simu amwambie hapa kwa studio kuna huyu jamaa amekuja na anasema ati alikutumia pesa. Mbona Senior Dave hangechukua that time kufanya kitu kama hiyo? Yeye alinyamaza na instead akaita nani? Akaita Fred. Na even after all that hakuweza kumpigia simu amwambie iko hivi iko hivi iko hivi. Hivi ndio Mark amesema. Kitu ingine ambayo iko hapa ni ya kwamba Mark amesema majina ni kwa wingi kabisa, alafu pia kuna maspirit zinafanya kazi, maspirit zinafanya kazi. Tumekuwa tukiona hizi maroho vile zimekuwa zikifanya au mashetani venye zimekuwa zikifanya kazi pale, zina roam kila mahali, kila mahali zinafanya kazi, na kazi yake ni kuharibu, kudestroy, to dislocate everything. Hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikifanyika pale. Sasa Mark ameweka clear na kusema ile kitu yenye iko hapa, yeye hawezi enda kwa studio ya Senior Dave, na yeye pia hawezi taka hii mambo waweke kwa studio yake, hawezi taka kitu kama hiyo. The only thing yenye jamaa amesema na amekuwa akiplead with that, amesema the truth yenye iko hapa, Senior Dave anajua ukweli kivyake, Fred anajua ukweli kivyake. Those people wamekuja na hiyo allegations, wanajua ukweli kivyao. Kama ni kumwekelea, wanajua wanamwekelea. Na hawa mtu kama Fred anajua vizuri sana hawa watu, hakuna kitu kama inaweza fanyika kitu kama hiyo. Na Senior Dave the same anajua Mark hawezi fanya kitu kama hiyo pia. So ile kitu iko hapa, we must know that hapa sana sana ile kitu iko hapa katikati ni kuharibiana, kuharibiana na kuharibiana. Let's make it like that, tujulikane hii ni kuharibiana kabisa inafanyika hapa. Mark has stated very clearly, amesema if there's anything na Senior Dave alichukuliwa akaenda akaandikisha statement. That statement yenye aliandikisha amekuwa akingojea kutoka ile time aliandikisha mpaka sasa hii ameangojea aone kama kutakuwa na any move, but hakuna move yenye imekuwa pale. Uh, Wakati this guy ambaye ako na hizi allegations ati aliweza kutumia Mark pesa, alikuwa ameshikwa, ako pale kwa nini, kwa cell. Mark angeendewa, aendewe hii kesi wapi? Waende wa kesi pale hivyo, Mark akiwa pale. Na swali ni DCI Fred, Senior Dave, do you know mahali studio ya Mark iko? Mnajua mahali studio ya Mark iko? Fred alisema alipiga simu ya Mark ikakosa kuchukuliwa. I have been seeing mkitrack namba za mtu mpaka mnafikia mtu. Did you do so? Kufikia ama kujaribu kutrack Mark penye yako, labda unaweza sema ya kwamba sijui penye studio ya Mark iko. Did you try to track Mark penye yako mfikie aweze kuja kujibu hii mambo yote? Cause the main character here is Mark. Inafaa tujue hivyo. The main character here si mtu mwingine, ni Mark, cause allegation zote zinamwangukia yeye, yeye ndiye alitumiwa nini pesa. To make the matter clearly, the only person that we are supposed to be dealing with ni Mark, ndio tupate ukweli wenye uko wapi, wenye uko mahali hapa. Mark ako pale, hajahama. Tunajua ako na studio, ako na YouTube channel. Do we know where his studio is? Na kama tunajua, mbona Fred kwanza ungeenda kuchukua Mark direct kutoka kwa studio yake? Kama yeye ndio mshtakiwa, uende mchukue pale kwa studio yake. Ukishamchukua pale, aende pale police station, aende pia yeye aandikishe statement yake, aseme mimi iko hivi iko hivi iko hivi na sijafanya kitu kama hii, but hamkuchukua hiyo hatua. Tunaenda step by step, tunataka tuangalie mahali penye mistake ziko, cause ni vizuri kufollow kila step vile inafaa. Tumekuja tukapata Senior Dave, uko na makosa mahali, hauku respond wakati this gaidi alikuja pale kukuwekelea na kukuthreaten, kukwambia atakuua ama utauawa. Kumbuka ungepigia Mark at that time, umwambie Mark, kuna mtu amekuja hapa kwa studio yangu and he is trying to threaten me. Ananiambia kwamba he will kill me, they will kill me. Unaona kitu kama hiyo, but Senior Dave hukufanya kitu kama hiyo. Hiyo ndio makosa na kuchukulia kwa njia ya kwanza. Ungechukua hiyo nafasi upigie Mark umwambie before hata even consulting Fred. Juu niliona Fred alikuwa wa kwanza kuingia pale. Sasa huyu jamaa kama angekuua ingekuwa namna gani? Angekuumiza ingekuwa namna gani? Hmm? Champe, ulifanya kazi mzuri sana pia uliokolea mahali pale hivi. Kitu ingine ambayo Fred ako na machungu nayo kabisa ni ya kwamba we know very well ame state pale hivyo akasema ya kwamba AP peke yake hawezi kubali, hmm? Hawezi kubali kutumiwa pesa kwa simu. Hapo ndio nataka tushikane vizuri sana. AP peke yake hawezi kubali kutumiwa pesa kwa simu. Itakuwaje yeye atumiwe pesa kwa simu akijuanga tu vizuri hiyo M-Pesa namba ama hizo details zote zinaweza mfunga? Hivyo ndio Mark amesema, amestate vizuri sana. Kama AP peke yake ndiye anaogopa kutumiwa pesa direct kwa simu yake, itakuwaje yeye as a DCI ati atumiwe pesa hata kama ni kwa mambo na transactions za account na nini na nini, zikuje hii kitu yenye itaonyesha exactly kuna evidence ya kwamba hii pesa ilitumwa. Itakuwaje yeye aweze kukubali kitu kama hiyo akijuanga vizuri hiyo ni mtego anaingia ndani yake, hmm? Amesema I'm very clear, mimi hakuna kitu kama nimefanya. Mark, kumbuka kuna wakati alipewa 40 million akakataa. Itakuwaje sasa hii 5 million ndiyo anakubali? Hmm? Tunaangalia pande zote mbili, tunaangalia pande zote mbili, tusiangalie tu side moja ikuwe ya kwamba tunafinyilia mtu mmoja, na wakati ukweli utakuja kutokea ikuja ya kwamba that mtu mwenye tulikuwa tunafinyilia hana makosa.
Sahii tusiblame Mark, sahii tusiblame Senior Dave, sahii tusiblame DCI Fred. Tunaangalia pande zote. Kama DCI Fred ndiye ako na makosa, huyo ndiye ako na makosa. Kama Senior Dave wewe ndio uko na makosa, wewe ndio uko na makosa. Kama Mark wewe ndio uko na makosa, wewe ndio uko na makosa. And we must tackle this to make sure that mwenye ako na makosa arekebishe hii mambo ifanye nini, ishe. Saizi tunajua mitego ni nyingi kila pahali. Pande ya Senior Dave mitego ziko kwa wingi sana. There are so many people that want to kill you. They want to finish your life. They want to destroy each and everything that you have. On the other side, wewe Mark, saizi penye uko saizi pia kuna maadui ambao bado wanakusukuma, wanakusukuma kabisa. Kuna penye uko saizi, kuna watu hawataki kuwa penye uko saizi. They're trying hard to make sure that hata hiyo channel yenye umefungua hiyo uko nayo juu wako na wivu, hawataki uendelee na hiyo channel. So mambo iko nyingi sana. They will try all means of ways to make sure that you will not go forward. Nataka tuelewane vizuri sana hapo. Bwana Fred, you are supposed to know that these people where they are, Senior Dave na Mark, penye wako saizi mitego imewaangalia aje? Imewaangalia hivi. So when you are tackling these cases, when you are trying to tackle this case, make sure that you don't lean on one side. Make sure you tackle them accordingly. Isikuwa kwamba unafinyilia mtu mmoja and yet huyo mtu hata si ako na makosa na huyo mwingine si hata ako na makosa. Alafu kitu kingine, Bwana Fred, that you should know, you should know very well that kuna misimu, kuna hizi maspirit ambazo zinafanya kazi. They will be used in all means of ways to make sure everything is not working well. DCI Fred, na wewe ni shahidi ya kila kitu. Wewe umeshapitia hii mambo yote, unajua. So hata ukitackle hii mambo, jua wewe ulikuwa pia ndani yake na unajua chenye kinaendelea. Unajua kila kitu chenye kinaendelea. Hizi vita ni za kiroho, nyingi ni za kiroho. Prayers work. You are supposed to be even involving these people in prayers. Ikuwe ni maombi. Instead of trying to fight all this, you should be prayerful. Because hii mambo hata si mambo ya polisi. Hii mambo ni ya, this is spiritually. This is spiritually. Tuongee ukweli, this is spiritually. Mtapelekana kwa polisi hivyo, dakika ya mwisho itakuja kujulikana aje? Hawa watu ni maroho zinawa control. Ma spirit zinawa control. Who will you blame? Will you blame Senior Dave? Will you blame Mark? Will you blame you as a DCI, Fred? Mkikuja dakika ya mwisho mkuje kupata ya kwamba even these people wenye wako hapa hivi si vile mnafikiria. Ati huyu master huyu mwenye anaitwa master huyu watu mwenye anasema ati alituma pesa akatumia Mark 5, I mean 2.5 million through account, alafu zingine akampatia cash. Aje, how can you send a police officer umtumie pesa kwa simu? Hata hiyo mimi nimekatana nayo. I have tried many times but wananiambianga enda utoe ukuje ulete cash. Enda utoe ulete ukuje na cash. That one I'm 100% sure. Hiyo mambo na account hiyo haiwezekani, cause hiyo ni kujiexpose as a police officer, hiyo ni kujiexpose as a DCI, hiyo ni kujiexpose. Unajiwekea evidence mwenyewe ukiangalia hivi, unajiweka kwa mtego mwenyewe ukijiangalia hivi. Let's talk the reality. Mark has stated very well, amesema ya kwamba if there is anything concerning him ambacho labda mnataka mpate pale kwa studio, yeye ako pale kona 3, mpate pale. Kama kuna kitu mnataka kumchukua, yeye ako pale pale kwa studio yake. Na kama Senior Dave, there is an issue concerning Mark, tupatane wapi? Kotini. Enda tu kotini. Amesema yeye ako ready kusimama pale kujibu mashtaka kila kitu, na make sure Senior Dave umeweka kila kitu live to air, kila mtu aone chenye kinaendelea, kila mtu aone makosa penye iko, kila mtu aone mshtakiwa na mshtaki ni nani.
Kila kitu ikuwe ni live. Yaani Mark amesema hivyo na ameweka kila kitu clear. So ile kitu yenye iko hapa, Mark anajaribu kujiweka kusema ya kwamba ako clear, yeye ni mweupe kama pampa ama msafi kama pampa, hakuna makosa ako nayo. That's why amejaribu kusema ya kwamba nyinyi niwekeni, hata kama ni kwa koti, tunaenda tuende kotini. Na amesema yeye alikuwa anangojea labda Senior Dave ampigie simu, kwa sababu hata wakati hiyo mambo ilikuwa ina happen, si Senior Dave si alikuwa live? Si Mark najua obvious alikuwa anaona hiyo live yenye ilikuwa inaendelea kwa Senior Dave, na alikuwa anaona mpaka huyu mtu akikuja na hizo allegation akijaribu kuthreaten mpaka Senior Dave. So mi najua hii kitu yote, kila kitu yenye ina happen hapa, Mark ako aware. Mark anajua chenye kina happen hapa, amekuwa akiona live zenye Senior Dave amekuwa akiingia, each and every single word yenye imekuwa uttered kwa hizi live za Senior Dave, Mark ako aware, anajua. So hata hizi kusema ati huyo amepigia simu akataa kuchukua, Mark anajua kwa kile kitu ina happen live kwa Senior Dave. Kitu ingine Mark amesema yeye alingojea kwa sababu tunajua aliona hiyo live ikiendelea na hata Senior Dave akiwa threatened, alingojea labda aone Senior Dave akimpigia simu akimwambia, "Bwana Mark, kuna jamaa amekuja hapa kwangu and he is trying to threaten me, na ananiambia kwamba wewe alikutumia pesa na akakupatia pesa zingine in cash, eh? Kwa sababu ya hili jambo na hili jambo na hili jambo. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Na tafadhali kama ni hivyo, kuja hapa kwangu kwa studio tujue kama hii mambo iko sawa ama sio sawa." Hapo ndio ana blame Senior Dave ya kwamba hakumpigia, na ndio sababu anachukulia Senior Dave na anasema ya kwamba pia Senior Dave ako na kesi kwake, na anasema sasa hii mambo yote master wakifungua nini yao pia Senior Dave aende pale, wapatane wapi, ikiwe ni kwa koti, hii mambo ikiwe ni pale kwa koti. Sasa hapa chenye kiko tujue hakuna kuzuri, hakuna kuzuri, hakuna kuzuri hata kidogo. Tujue misimu iko, maroho zinafanya kazi, masetani zinafanya kazi kabisa. Ngũkũ wa Ngũlĩ bado anafanya nini? Anafanya kazi zake za kuharibu, na kuna watu bado wameshirikiana na Ngũkũ wa Ngũlĩ bado katika hii mambo yote yenye inafanyika. Wengine wanataka kuangamiza wengine, wengine wanataka kuharibu kazi za watu wengine, wengine wanataka kupiganisha watu wale wengine kwa sababu ya ile mambo yenye inafanyika. So as we continue judging, kwa sababu najua majudges tuko wengi, tunasema oh, sijui Mark ako msafi, tunasema oh, Senior Dave ni msafi, tunasema oh, Fred ni msafi, tunasema oh, Mark alifanya hivi, Senior Dave alifanya hivi, Senior Dave ni mbaya, sijui nini na nini na nini. Before we judge all that, tunajua siku moja ukweli itakuja kujulikana, but tusikimbilie kujudge, tusikimbilie kulalia side moja, tuseme Mark ako na makosa, alikula pesa, eh? Ati Mark mbona hakuchukua simu ya Fred wakati alimpigia? Ile kitu yenye iko hapa, Mark amesema vizuri sana. Mimi nikipata hiyo 5 million, si hata ningekuwa nimeshachukua ndege niende mpaka huko Dubai nikule maisha maisha huko hivi. Alafu siwezi kuwa na hiyo 5 million natembea tu mguu hapa nikisaidia watu na unga hapa na nini na nini kwa street hivi. Amesema hivyo. 5 million, she amesema 5 million is not 50 shillings. It's not 100 shillings, not 200 shillings. That is a lot of money. Sio pesa yenye mtu anachukua tu alafu anakaa tu hivi hivi kiujinga ujinga tu kiufala ufala hivi hivi. That is a lot of money. Na pia hangekuwa anakuja anakimbia kimbia hivi kwa mtandao mtandao akifanya fanya chenye anafanya na akiwa na that 5 million. Amesema vizuri sana. So let us not justify this. Tusijustify kwanza, tungoje ukweli itakuja kutokea. Kama Mark kweli alipewa hiyo pesa, we will know. Tutajua vizuri sana. Na kama Ngũkũ wa Ngũlĩ anafanya kazi kupitia kwa hawa watu, tutakuja kujua pia. Hii mambo yote tumekuwa tukijua ikifanyika, itakuwa sasa ni hii ya Mark. Na kama hii ni wingu ambayo imekuja ya kusukuma Mark, pia itakuja kupita. Mark, continue being prayerful. Senior Dave, continue being prayerful. DCI Fred, Help these people, not only your work, unajua kwa kazi, but continue being prayerful, kwa sababu hizi ni misimu zinafanya kazi. You never know kama these people, hawa wakina master, wanatumika kukuja kuangamiza hao watu. Hizi wanatumia hizo allegations kukuja kumaliza hao watu. You never know. So don't be that too fast to judge, to take a step kupeleka hawa watu ndani ama kufanya chenye unafanya. DCI Fred, chunguza kila kitu iko kwa mpigo na kwa mpango. That's what I can say. Senior Dave, try to avoid some other ways. Eh? Now also, before you do something, make sure you sit down and think of it. Na una react kitu kulingana na vile imekuja. Usikimbilie vitu zingine, zingine ni za kuumiza. Mafans wanaumia wakiona mambo zingine zikifanyika, na sometimes labda unapata kwamba they trust these people, they trust you people, alafu tunakuja tunapata kwamba mahali vitu zimeanguka pande hii, pande ingine vitu zimeanguka side ingine, tunashindwa we as fans tunakaa wapi? Tunashindwa tutakaa wapi? Tutakaa tu pande hii ya Senior Dave, ama tukae pande ya Mark, ama tukae pande ya Fred, ama tukae pande ya kina Ndola, ama tukae pande ya kina Tom. Hatujui tutakaa pande gani, because kila mtu anakuja analaliwa na hili, kila mtu anakuja analaliwa na hili. Kila mtu asimame kwa upande wake, na tuombe Mungu sana kwa kila kitu ambayo inafanyika. Ngukuangole yako anafanya kazi zake and ako ready kudestroy na kuharibu kila kitu. Be prayerful in everything that you do. Kabisa, be prayerful, be more prayerful. But what I know, I as DMK, what I know, Mark anaongea some sense na inafaa tumsikilize. I don't lean on that side, but nimesikiliza Mark anaongea some sense. This man is ready kuingia hata paka pale kotini na kusikilizwa na the whole world ya kwamba yeye alikula 5 million yenye wanamwekelea ati alikula. Na kuna kitu amesema, a police officer mwenye ako sober minded will not accept to be sent any cash ama any amount of money through phone. Hawezi kubali. Kwa hiyo inakuwa ni mtego. Hii inakuonyesha nini akisema hivyo? Inakuonyesha very clearly hizi vitu ni kuwekelewa, zinaekelewa. Ni matrap tu zinajaribu kuwekwa, mitego zinawekwa, zinawekwa, zinawekwa. Eh? Hizi ni mitego. So ile kitu yenye iko hapa, Senior Dave, chunguza hawa watu mkiwa na Fred, chunguza this mikora mkiwa na Fred, kwa sababu hawa watu ni kuwapiganisha, tuongee ukweli. Na Senior Dave, nataka kusikiliza hii yenye nakwambia nikimalizia. Senior Dave, chunguzeni hawa watu ambao wamekuja wakina Master. This is a group yenye tumekuwa tukisema tukitangaza mara nyingi, ni group ya kuwamaliza nyinyi. Hawa watu wamekuja ili wakupiganisha wewe na Mark na DCI Fred. Ni kuwapiganisha, wanawapiganisha. You must know that, Senior Dave. So mkae mkijua pande hii si nzuri sana, na imekuwa ikikuja kwa mpigo sana kujaribu kuwaingililia. Omba sana, omba sana. Uko na timu yako hapo ndani. Omba sana Senior Dave, omba sana. Mark, be always prayerful. Omba sana. Nimeshukuru sana kwa sababu nimeona pia umeshikilia neno pia. Shikilia tu hapo hapo. Everything works well kwa maombi. That's all that I can tell you. Na sisi mafans, let's support these people. Let's support each other. Kwa kila kitu yenye inafanyika hapa, tukue pamoja. Na tuombe pia sisi tukiwa hapa. All shall be well. Guys, make sure you subscribe to this YouTube channel, support this YouTube channel, tukiendelea kukuja na mambo mengine mengi kabisa. Kama huja subscribe, please, na kuomba enda pale subscribe, Bonyeza tu hiyo subscription button, subscribe, alafu pia kuna notification bell pia iguze, then utakuwa unaona kila kitu chenye kinaendelea hapa hivi. Kwa mafans wapya wenye wanaendelea kukuja, thank you so much for coming, thank you so much for subscribing na pia for your support pia. Tunasonga pamoja, lazima kila kitu ikue sawa na kila kitu ikue kwa mpigo. Hatutaki mtu aumie hapa, hatutaki Senior Dave aumie hapa hivi, hatutaki Mark aumie, si, Fred hatutaki uumie, kwa sababu tunajua the works of the devil is to destroy. Anakuja kudestroy, anakuja kuua na anakuja kuharibu kila kitu, anakuja kuweka kila kitu kwa mpigo, kwa kuharibika. So we must consider those words that devil is at work na anataka kuharibu.